Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa nafasi ili na mimi niweze kuendelea kutoa michango yangu katika bunge lako tukufu, hususan katika wizara hii ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kuhusiana na swala la ubora wa elimu. Nimewasikiliza waheshimiwa wabunge wengi sana wamekuwa wakichangia kuhusiana na ubora wa elimu, kila mtu kwa kadri ambavyo ameweza, na ni jambo zuri sana, kwani kazi yetu sisi wabunge ni kuishauri serikali ili kuona kwamba watoto wetu wanapata elimu iliyo bora na sio bora elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niende kabisa moja kwa moja kwenye upande wa vitabu. Na vitabu hivi vimegaiwa sasa kwa uwiano ambao mimi nauona kabisa kwamba hatuelekei ambako ni kuzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela kwa mfano, darasa la pili wanafunzi ni 71,000, lakini vitabu ambavyo vimepelekwa katika wilaya ya Ilemela ni vitabu 10,465. Wilaya ya Magu idadi ya wanafunzi wa darasa la pili ni 100,000, lakini vitabu ambavyo vimepelekwa ni 12,893, na hivyo ni vitabu vya hisabati. Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Sengerema wako wanafunzi 151,000, vitabu ambavyo vimepelekwa ni 13,965. Na hivyo hivyo kuendelea na wilaya zingine. Waheshimiwa wabunge, kama mtapenda kuendana na mimi, ni ukurasa wa 152, 153. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ugawaji huu wa vitabu siamini kabisa kwamba wanafunzi wataweza kupata elimu ambayo iliyo bora. Kwa mfano kama kwenye somo hili la hesabu, vitabu ambavyo vimepelekwa ukiangalia idadi yake ni vichache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi walioko darasani wa darasa la pili. Hivyo kwa mahesabu ya haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta kitabu kimoja wanashare wanafunzi hata 30 hadi 40. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishauri serikali kujaribu kuwaeleza wazazi ukweli. Kutokana na hii sera ya elimu bure ya mwaka 2016, wazazi wengi sasa wamekaa wanasema kwamba serikali inatoa elimu bure. Wamesahau kwamba wao pia wanaweza wakachangia katika upatikanaji wa elimu nzuri ya watoto wao. Naomba niwashauri wazazi wote nchini kwamba na wao pia waweze kuisaidia serikali, lakini pia na serikali itusaidie sisi waheshimiwa wabunge kwa kupeleka elimu kwa wazazi pia kwa kupitia hata walimu wakuu na bodi ya shule. Wawasaidie wa kuwaeleza wazazi na wao pia wasaidie kuchangia, kwani wazazi wakichangia vitabu watasaidia watoto walau kila mmoja kuwa na kitabu chake kama inawezekana, au kitabu kimoja kushare na kutumiwa na wanafunzi hata watatu hadi watano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia shule nyingi ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania, hususan shule za msingi, katika elimu ya darasa la kwanza mpaka la saba, shule nyingi ambazo zinafanya vizuri ni shule za private. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, shule za serikali bado zimekuwa zikilag behind. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu kubwa ikiwa ni sababu nyingi tu ambazo zinahusiana na shule za serikali kutokufanya vizuri zikizidiwa na shule zile za private. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kabisa wazi kwamba mimi ni mmiliki wa shule za private. Lakini ukiangalia katika shule za private tunaletewa miongozo mingi sana na mnaambiwa kitabu kimoja kitumie na wanafunzi watatu. Na kwa kweli shule za private zimekuwa zikijitahidi sana kuzingatia hilo, na ndio maana wanaofaulu kwa ufaulu mkubwa wanatoka katika shule za private. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali sasa iweke mkazo katika shule zetu. Ndio tumetoa elimu bure, lakini sasa kama vitabu vinakuwa ni vichache, wanafunzi hawawezi kupata elimu iliyo bora, watapata bora elimu na kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni upungufu wa madarasa na miundombinu mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika mwaka wa 2016 na mwaka 2015 na 16, uandikishwaji wa wanafunzi mashuleni uliongezeka kwa asilimia kubwa sana. Hiyo ni kutokana na sera nzuri ambayo imetengenezwa na serikali yetu, sera ya elimu ya bure. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu bado ipo ile ile ambapo na zamani wazazi walikuwa wanaogopa kupeleka watoto shuleni. Miundombinu bado ni ile ile, madarasa ni machache, wanafunzi bado hawatoshei kwenye darasa. Yaani unakuta darasa moja wanakaa wanafunzi zaidi ya 100. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwalimu ni mmoja, ina maana wengine bado wanakaa chini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kuna shule ambazo bado mpaka leo Wanafunzi bado wanakaa chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza swala la kuweka madawati na kwamba akasema wakuu wa wilaya ambao hawatawajibika katika shule zao kuhakikisha kwamba madawati yanapatikana, wao wakuu wa wilaya watafukuzwa shule. Lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shule zingine bado wanafunzi wanakaa chini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pamoja na yote, bora mimi ninachosema na mawazo yangu ambayo ninafikiria, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni afadhali wanafunzi wakakaa chini lakini wale wanafunzi wakapata walimu wa kuwafundisha na madarasa yakatosha. Walau basi tufanye kama ambavyo shule za private zinafanya. Unakuta darasa moja la kwanza linakuwa na wanafunzi wa labda 45 kwenye shule za private. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba tunafuata vizuri miongozo inayotolewa na serikali kwa shule za private. Lakini kwenye shule za serikali unakuta darasa moja wako wanafunzi 100 hadi 120, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii imejitokeza kwenye sehemu nyingi sana. Kama ningesema nije hapa na mifano mingi na mifano mingi, shule hata za mjini. Kwa mfano kuna shule moja iko pale Mwanza, wilaya ya Ilemela, inaitwa shule ya Isenga. Darasa la kwanza mpaka la tatu wanafunzi 120 darasani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba serikali ijitahidi sana kuweza kuwekeza katika kuongeza madarasa ili wanafunzi wawe ni wachache, na hata kama ni walimu watakuwa ni mmoja katika darasa ambalo na wanafunzi wachache. Tunaamini kabisa wanafunzi hawa wataweza kusoma, kujua kusoma na kuandika na kuhesabu pia, kwa sababu tunaona kwamba unapoweka idadi ndogo ya wanafunzi na mwalimu akawa anaweza kupata kupitia kila mwanafunzi mmoja mmoja darasani, basi wanafunzi hao wataondoka pale wakijua kusoma, kujua kusoma na kuandika na kuhesabu, na hivyo kuelekea kwenye upatikanaji wa elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu bado utaendelea kwenye upatikanaji wa elimu bora. Walimu, motisha za walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wanapopata kukosa motisha, kwa kweli inakuwa inawademoralize. Unakuta kwamba walimu wanakuwa hawana moyo wa kufundisha kwa sababu wanakuwa hawapati motisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilikuja na mpango mzuri sana wa Big Results Now. Na mpango huu kwa kweli ulikuwa ni mzuri, uliwasaidia walimu wakawa wanafanya kazi kwa kujitoa, wanafanya kazi wakiamini kwamba mwisho wa siku atapewa motisha. Lakini sasa mpango huu umeenda unalegalega tu. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu waweze kurudisha mpango huu na kuufanyia mkazo ili huu mpango wa Big Results Now uweze kusaidia walimu kufundisha wanafunzi vizuri na hatimaye kutoa elimu iliyo bora ili waweze kupewa nini motisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la hardship allowance. Wameongea waheshimiwa wengi sana kuhusiana na maslahi ya walimu. Unakuta mwalimu anatolewa kituo kimoja kupelekwa kituo kingine, na anapelekwa kule ni kijijini. Lakini anapofika kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, anakuta hakuna nyumba. Kama kuna nyumba hakuna umeme, hakuna choo, hakuna, yani unakuta mazingira ni magumu kiasi kwamba huyu mwalimu hawezi kuwa na moyo hata wa kuingia darasani. Na kama ni hivyo, inampasha huyu mwalimu asubuhi akiamka atume wanafunzi kwenda kuteka maji kwa ajili yake. Hivi kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea hapa tutapata wanafunzi ambao watajua kusoma na kuandika? Tutawapata wapi wakati wanafunzi hao wanatumika kwenda kuchota maji? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa serikali isaidie kutoa hardship allowance kwa walimu ambao wanapelekwa katika mazingira ambayo ni magumu ili waweze kupata moyo wa kufundisha wanafunzi wetu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee swala la kubadilika kwa mitaala. Hiyo yote pia inapelekea kwenye kupata elimu iliyo bora. Mitaala imekuwa ikibadilika mara kwa mara. Anapokuja waziri huyu anabadilika, anabadilisha mfumo wa elimu, anabadilisha mitaala. Anapokuja waziri mwingine anabadilisha mfumo wa elimu, anabadilisha mitaala. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linawachanganya wanafunzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na si tu kuwachanganya wanafunzi, bali wananchi pia wanabaki wamechanganyikiwa, hawajielewi hivi wafate mfumo gani, wafate mtaala upi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mitaala inapokuwa inabadilika, vitabu pia inabidi vibadilishwe. Inabidi vitabu vibadilishwe. Kwa hiyo naiomba serikali inapobadilisha mitaala, vitabu viende kwa haraka sana. Kwa mfano mwaka huu vitabu vimechelewa sana kwenda, ndio kwanza vimetoka juzi tu, vimetoka vimesambazwa, vimechelewa sana. Tayari walimu walikuwa wanatumia vitabu vya zamani, wanashindwa jinsi ya kuwafundisha
Asante. Mheshimiwa Mulugo, jiandae Masi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi angalau nimepata nafasi ya kuchangia Wizara ya Elimu, na naomba niseme mimi ni mdau, ni mwalimu, kwa hiyo angalau naelewa mambo mengi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana Kabla sianza kuchangia hoja zangu za msingi, lakini angalau nilalamike swala moja la halmashauri yangu ya Songwe. Nilikuwa napitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri hapa kwenye kitabu hiki, naona halmashauri yangu ya wilaya ya Songwe haijapata vitabu kabisa katika huu mgao wa vitabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri uiteki hilo. Mawaziri wengi wanachanganya, ama niseme si ni makatibu wakuu, wanapoandika mkoa wa Songwe, wanapoanza kuorodhesha zile wilaya, hawaiweki tena Songwe kwamba kuna wilaya ya Songwe. Naomba watambue kuna mkoa wa Songwe, alafu kuna wilaya ya Songwe, Mbozi, Ileje na halmashauri ya Tunduma na Momba. Kwa hiyo kuna halmashauri tano. Sasa nimesoma humu nakuta vitabu vyote vimeenda Ileje, vimeenda Momba, vimeenda Tunduma, vimeenda na kule Momba. Sasa huku kwangu sipati. Kwa hiyo mwaka huu sijapata vitabu. Sasa nimuendee nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba nitakuja pale wizarani mnipe vitabu nisafishe mimi mwenyewe nipeleke, maana naona sasa hii ni hatari. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo sasa nichangie hoja zangu zile za msingi. Nianze na hoja ambayo niunge mkono kamati ya huduma za jamii iliyosomwa na Mheshimiwa Bashe pale kwenye ushauri wa kuishauri wizara kuhusu mambo fulani na changamoto za Wizara ya Elimu. Tukianza na utaratibu wa viwango vya ufaulu katika shule binafsi. Mimi ni mdau, naomba ni clear ni break interest hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi ikifika mwezi wa kwanza shule za private tunakuwa na join instruction, wanaandika ili uingie katika shule yangu unatakiwa ufaulu asilimia labda 41 ama 50 kama zilivyo seminari. Shule za serikali utaratibu huo hamna. Ukishafaulu darasa la 7 unaendelea mpaka ukute mtihani wa taifa wa form 2 na mpaka umalize mpaka form 4, na form 2 yenyewe ni alama 30 ambao na mimi kama mwalimu nasema bado ni alama ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, inafika mwezi wa 12 mtoto yule hajafikisha hata wastani wa alama 33 mpaka 35. Wanaambiwa sasa bwana, inabidi urudie darasa. Na anayekuja kulalamika mtoto kurudia darasa ni mzazi mwenyewe aliyelipia ada. Lakini ukienda kwa afisa elimu wa wilaya, ukienda kwa afisa elimu wa mkoa, anasema serikali imekataa wanafunzi kukariri, wasirudie, lazima waendelee. Sasa unajiuliza, hela ni zangu, mtoto ni wangu, elimu ni yangu, atakuja kuajiriwa mimi mwenyewe ndo atakuja kunilinda. Sasa iweje tena nimekatalia mimi mtoto kurudia shule? Nilikuwa na mwaka jana nilizungumza kwa uchungu mkubwa hapa. Naomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unamaliza hoja, hebu litamke hili. Mlizungumza mwaka jana lakini hamkutolea waraka. Tulikuwa tunaomba shule za private ziwe huru kukaririsha, hakuna shida pale, mbona? Tatizo ni nini? Wewe ulisema kwamba huyu mtoto ukamwacha ni slow learner. Nilizungumza na mwaka jana hapa. Naomba wale watoto ambao ni slow learners kama hawajafikisha kiwango fulani cha maksi wasiendelee, warudie mwaka ili wasome vizuri, na wazazi ndio wanaotaka wenyewe. Sasa mnawakingia nini? Hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliongee kwa uchungu mkubwa. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, conflict of interest. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi wanaoendesha shule Tanzania ni wadau wanne. Wizara ya Elimu ina shule za mazoezi za msingi na sekondari, zile za mazoezi kwenye vyuo vya walimu. Kwa nao wanamiliki shule, Wizara ya Elimu. TAMISEMI wanamiliki shule chini ya mkurugenzi, na ni shule nyingi sana, nadhani ndio ziko huko kwenye halmashauri, sekondari na primary. TAMONSCO wanamiliki shule pamoja na TAPIE, wamiliki wa shule binafsi wana umoja wao, wanamiliki shule. Sasa wadau hao wanaomiliki shule wanne hawa, tunataka tuwe na regulatory board ambayo itakaa pale juu kuzisimamia hizi shule, kwa sababu kuna conflict of interest. Mkaguzi huyu ni mtu wa serikali, ametoka kwa mkurugenzi pale pale, ama ametoka kwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, anakwenda kukagua shule ya umma, anaona kuna matundu mawili ya vyoo, anaandika ripoti pale, inakwenda kwa mkurugenzi, alafu inakaa tu pale na mambo hayaendi. Lakini ukienda kwenye shule za private, akikagua akakuta kuna matundu mawili, yani shule inafungwa siku hiyo hiyo. Yani shule inafungwa hapo hapo, hakuna mjadala. Kwa nini wananyanyasa hivyo? Kwa nini vile vile na sisi tusiwe na chombo kitakachokuwa kinasimamia hizi shule? Wakaguzi wale wametoka serikalini, wanaandika ripoti naenda kwa katibu mkuu. Ndivyo hivyo hivyo tupate mtu fulani kama zilivyo mamlaka zingine, tuwe na mamlaka itakayosimamia hizi shule zote, hao wanaomiliki shule kwa pamoja, kuliko hali ya kuonewa. Juzi kuna mmiliki mmoja wa shule alilalamika, akasema, Mheshimiwa Mulugo, wanataka kunifungia shule. Nikasema kuna nini? Anasema wanafunzi walikuwa 48 darasani. Maana sheria inasema angalau wanafunzi 40 mpaka 45. Wanafunzi 48 shule moja ya Kigoma. Mkaguzi ameenda pale kama mbogo, anataka kumfungia shule kwamba kuna wanafunzi 48. Nikamwambia hivi, nyuma geuka, nenda shule ya serikali. Kuna wanafunzi 120 darasani. Fungeni nayo hiyo. Jamani, vitu hivi vile realistics. Wanakuwa mpaka 150 na wenyewe wafunge. Tena angalau mambo ya madawati tumeyamaliza, maana walikuwa hata wanakaa chini.
Sasa ukienda kwenye shule za private na mmetupa miongozo sisi wenyewe, ninyi wenyewe mmetupa miongozo, tunafuata kila kitu, lakini jamani, katika neno la ukaguzi angalau hata 10% inaweza ikapotea, lakini watu ni kama wana hasira fulani hivi. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, hebu simamieni jambo hili. Kuna kero nyingi sana kwenye mashule huko. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Simbachawene. Wiki mbili zimepita, wamiliki wa mashule walikuwa Dodoma hapo, walikuwa na mkutano wao kujadili mambo. Tukamwalika kama mgeni rasmi kuja kufunga kile kikao. Tukamuorodhesha makero yote na makodi yote ambayo tunalipa kule kwenye shule, ambao makero mengine ni wazazi ndio wenyewe wanaolipa. Kwa mfano, kibao kinaelekeza labda Mwambao Secondary School kiko pale njia panda, halmashauri na mkurugenzi wanakuja wanasema lazima kilipiwe kodi kwenye shule, ni huduma ile. Tunalipia mpaka vibao, ambapo bado unaposajili shule wizara ndio inakuambia kwamba lazima uwe na kibao. Tunalipia kodi. Namshukuru sana Mheshimiwa Simbachawene, amekaa na wale wadau, ametulia akaona kweli hii ni kero. Amesema kuanzia leo nafuta zile kodi za halmashauri kwa ajili ya vibao. Tulimpigia makofi na kelele za shangwe. Na hivi tunasubiri waraka tuweze kufuta hilo kodi. Lakini kuna makodi mengi, kuna OSHA, kuna property tax. Jamani, kuna vitu vingine ni vya ajabu kweli kule kwenye mashule. Naomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ndio mdhamini wa elimu, utusaidie. Naomba tafuteni siku nyingine jamani, mwe mnakaa na wadau wa elimu kwenye halmashauri kule kwenye wilaya, wekeni watu wa serikali na watu wa TAMONSCO na TAPIE, wao wanajadili mambo ya elimu kwa pamoja, sio maadui, wote ni watoto wetu wa Tanzania kwa pamoja. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ada za mitihani. Mtihani wa taifa uko darasa la 4, uko darasa la 7, uko form 4 na uko form 2 na form 6. Serikali ya Mheshimiwa Kikwete iliamua toka miaka 4 iliyopita kwamba hii iwe ni ruzuku kwa wanafunzi wote, kwamba wasilipie mtihani wa taifa, baraza la mtihani litoe mtihani bure. Lakini ilipokuja huku kwa utekelezaji wakabagua kwamba hapana, shule za private waendelee kulipia. Msifikiri mnakomoa shule za private pale, wala sio hela ya mmiliki, ni hela ya mzazi mwenyewe ndiye anayechangia. Ukienda kwenye joint instruction tumeandika mzazi alipia ada ya mtihani, na waheshimiwa wabunge 90% hapa mna watoto wenu wanasoma kule. Hiyo hela mnalipia nyinyi wenyewe. Naomba ile ada ya mtihani wa form 2 na form 4 ufutwe kama zilivyofutwa shule za serikali. Mzazi abakie alipe ada tu, haenyeke kwenye ada, lakini sio kwenye masuala mengine. Mbona Wizara ya Afya chanjo wanatoa bure? Mbona Wizara ya Afya habagui inapokuja kwenye chanjo za shule za msingi, za serikali, za sekondari? Kwa sababu ni afya ya pamoja. Hata elimu, wale watoto ni wa pamoja. Wale watoto wakishasoma kwenye shule za private hawaendi kufanya kazi Uganda, hawaendi Kenya, wako Tanzania hapa hapa. Ni huduma ya kawaida hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo inaniuma sana. Na nashukuru hata kwenye kamati ukurasa wa maoni Mheshimiwa Bashe, kwa sababu tu muda umeisha, lakini wameliandika hii, wanapendekeza ada ya mtihani ifutwe form 2 na form 4 na darasa la 4 kwenye shule za private iwe kama ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije lingine ambalo naweza nikatoa na machozi kuhusu vitabu. Mungu wangu. Mheshimiwa Susan Lyimo alionyesha vitabu hapa, lakini na mimi tayari nilikuwa nimeshafanya search kama mwalimu. Ninavyo vitabu hapa. Geography for secondary schools form 3, English for secondary schools form 4. Ni hatari, na hii ni maajabu ya dunia. Ni aibu. Unajua kuna mambo mengine lazima tuseme. Serikali ni ya kwangu, nchi ni ya kwangu, watoto ni wa kwangu, chama ni cha kwangu. Tunaposema 2 ongeza 2, mtu mwingine akasema ni 6, wakati jibu ni 2 ongeza 2 ni 4, hatuwezi kumfumbia.